Mimi kama kamanda natembea na nimetembea, sikutuma mtu. Mimi mwenyewe nimekutana na magari mawili Land Cruiser za madiwani. Nani tutasema kwamba amebomoa. Ulifikaje hapa Nyamalembe saa 11, saa 10 karibu kitu kama saa 10? Umefikaje hapa? Pale barabarani kwenye geti ile.
Kamanda, pale wamefuata dola milioni 12.
Dola milioni 12 zinakaa pale barabarani. Unataka sisi kama polisi tufanyeje? Tuseme bwana, unajua, basi bwana, basi tutaondoka alafu tutakuja tena. Ndio tunataka tufanye hicho kitu. Mimi kama kamanda, lakini pia mimi kama polisi, hicho kitu sikubaliani nacho.
Naam, kamanda, wamesema kwamba kutokana na madai kwamba umewadhalilisha, wamesema kwamba ukiombe radhi Chama cha Mapinduzi.
Siwezi kuomba radhi. Tena nataka niwahakikishie. Naomba radhi kwa lipi? Mbona nimwambia mimi sijadhalilisha Chama cha Mapinduzi? Kwanza nidhalilishe Chama cha Mapinduzi kwa lipi? Labda mngewauliza kwa lipi? Walisimama wao, labda niseme nirudi katika msimamo. Walisimama wao kama watetezi wa chama au ni watu wa kubomoa chama? Labda ni muwe na tafakari pia hiyo. Wao walisimamaje pale? Lakini jiulizeni, na nyinyi mlikuwepo, mliona nini? Maanake hata kama mnajaribu kuongea sasa, ni nani aliyokidhalilisha chama kati ya mimi kama Mkonjoli, lakini pia kama RPC? Nani aliyokidhalilisha chama? Wao waliopanga magari, tena magari ya serikali ya umma, badala ya kwenda kufanya kazi za umma wakayatandika magari yako barabarani kama vizuizi. Kama nimekidhalilisha chama na kama itathibitika kwamba nimekidhalilisha chama, mimi naomba polisi niondoke nao. Huo ndio msimamo wangu. Sina namna, lakini siombi radhi kwa mambo ya kijinga, kwa mambo ya kitoto. Sitaomba radhi hata kidogo. Swala la hela of course ni swala ambalo la msingi. Madai yao mimi nasema kabisa wala sipingani nao. Na uzuri wake mtu wa Mungu, mimi sina interest na huo mgodi zaidi ya kufanya kazi hizi za kipolisi tu. Sina interest yoyote mimi. Lakini tusimame kwenye ukweli na hao waheshimiwa waseme ukweli. 95% ya madiwani wa Geita ni CCM. Sasa nani kati ya mimi kama kamanda na wao aliyodhalilisha nani chama? Naondoka na huo msimamo na sitaondoka hapo. Na wakithibitisha wachukue kazi yao. Ukamataji wa jana wa Mheshimiwa Msukuma alikuwa kwenye vikao. Hatukusubiri sisi vikao vyake na hatukuweza kuona kwamba kikao kile anachokiendesha kwake kinamsaidia.